Maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema kullama dha'ufa man yaqumu bi nuri nubuwa qawiyat albid'ah, kila anapodhoofu yule ambaye anasimamia nuru ya sunna ndo anawajibika kuieneza sunna. Watu ambao wana nafasi ya kuieneza sunna na kuisimamia, wanapodhoofu tu basi bid'a zinashika hatamu, zinapata nguvu. Na kwa sababu hii walikuwa watu wa sunna masalaf wakijiepusha na watu wa bid'a kwa kiasi kikubwa sana. Kitazama maneno ya baadhi ya ahlul ilmi, mfano maneno ya Abdullah ibn al-Mubarak rahmatullahi ta'ala alayhi ambayo ameyataja al-Imam al-Lalakai katika Sharh I'tiqadi Ahli Sunna. Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala akiomba dua, Allahumma la taj'al li sahibi bid'ah indi yadan fayuhibbuhu qalbi, ewe Allah nakuomba usijalie kwa mtu wa bid'a akawa ana mkono kwangu mimi moyo wangu kampenda. Kwa maana usijalie ewe Allah mtu wa bid'a akawa na nafasi katika msaada kwangu, anasimamia baadhi ya mambo yangu, hilo likapelekea moyo wangu kumpenda. Usijalie hivyo ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote yanaonyesha namna ambavyo walijitahidi kukaa mbali na watu wa bid'a kwa namna nyingi.